Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi ni Harith Jaha. Wahamiaji takriban 17 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya boti yao kuzama katika pwani ya Tunisia. Shirika linalotoa misaada la nchini Tunisia limesema zaidi ya wahamiaji 380 wameokolewa na maafisa wa kikosi cha ulinzi wa pwani ya Tunisia, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika hilo. Boti hiyo ilikuwa imetoka pwani ya kaskazini mashariki mwa Libya ikiwa na wahamiaji kutoka Syria, Misri, Sudan, Eritrea, Mali pamoja na Bangladesh. Matukio kadhaa ya kuzama kwa boti yametokea katika miezi hivi karibuni karibu na pwani ya Tunisia, wakati majaribio ya kuvuka bahari ya Mediterania yanaongezeka kufuatia kuboreka kwa hali ya hewa. Idadi ya wahamiaji nchini Italia ambayo ilikuwa imepungua katika miaka hivi karibuni pia imeongezeka tena kwa mwaka 2021. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amemwalika mtangulizi wake Laurent Gbagbo kukutana naye katika ikulu ya rais tarehe 27 Julai mwaka huu. Tangu kiongozi wa zamani wa nchi hiyo kurejea nchini humo katika mwezi uliopita baada ya kuachiliwa huru katika mahakama ya ICC, wengi wameendelea kusubiri mkutano huo wa kwanza kati ya wawili hao, mkutano ambao unatarajia kuashiria hatua muhimu kuelekea maridhiano ya kitaifa na kuboresha hali ya kisiasa. Jumanne Julai 27 utafanyika mkutano wa kwanza kati ya Alassane Ouattara na Laurent Gbagbo tangu machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2010 mwaka 2011 ambao ulisababisha vifo vya watu zaidi ya 3,000 katika taifa hilo la Ivory Coast, na hiyo ni kulingana na taarifa kutoka Umoja wa Mataifa. Itakuwa pia tarehe yao ya kwanza kukutana tangu kurudi kwa mpinzani huyo wa kihistoria katika mwezi uliopita. Msemaji wa serikali Amadou Coulibaly, hata hivyo, amehakikisha kuwa rais anajaribu kukutana na wapinzani wake na kwamba kuna mazungumzo ambayo yalianza na Waziri Mkuu Amadou Gon Coulibaly ambayo yameendelea na Waziri Mkuu Hamed Bakayoko na Waziri Mkuu Aj. Msemaji wa serikali hiyo ametangaza hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Abidjan siku ya Jumatano wiki hii, na kwamba Amadou Coulibaly anasema kuwa Rais Alassane Ouattara atampokea Laurent Gbagbo Julai 27 Jumanne ya wiki ijayo. Serikali ya Afrika ya Kusini imesema kuwa vurugu zilizotokea nchini humo zimesababisha vifo vya watu wasiopungua 276. Idadi hiyo ni zaidi ya ile ya watu 215 iliyotangazwa hapo awali. Tangu machafuko yalipoanza, vifo 234 vinavyohusiana na matukio hayo vimeripotiwa huko katika eneo la KwaZulu Natal Mashariki hadi hivi sasa. Waziri katika ofisi ya Rais Khumbudzo Ntshavheni amesema kuwa vifo 42 katika jimbo la Gauteng ambalo linajumuisha miji mikubwa miwili nchini Afrika Kusini, Johannesburg pamoja na Pretoria, vimetokea. Inakadiriwa kuwa athari za kiuchumi katika mkoa wa KwaZulu Natal pekee ni zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Khumbudzo Ntshavheni amesema ghasia na uporaji umeathiri biashara 40,000 katika mkoa wa KwaZulu Natal. Akinukuu data zilizotolewa na chama cha wamiliki wa mali nchini Afrika Kusini, Khumbudzo amesema zaidi ya maduka 200 yameporwa, huku akiongeza kuwa bidhaa za thamani zaidi ya dola milioni 1 zimepotea katika mji wa Durban pekee. Raia kadhaa mataifa ya kigeni pamoja na wengine wa nchini Madagascar wanashikiliwa na mamlaka nchini humo kwa tuhuma za jaribio la kumuua Rais Andry Rajoelina. Mwanasheria mkuu wa serikali nchini humo amesema katika taarifa yake kwamba raia wawili wa Ufaransa ni miongoni mwa waliokamatwa katika taifa hilo la kisiwa, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi unaohusiana na kudhoofisha hali ya usalama wa taifa hilo na pia ikiwa ni kulingana na duru za kidiplomasia. Rajoelina alikula kiapo cha urais mwaka 2019 baada ya uchaguzi mgumu ambao ulipingwa katika mahakama ya kikatiba kutoka kwa wapinzani waliokuwa wakishindana dhidi yake. Mkuu wa baraza la kijeshi la Marekani General Mark Milley amesema kundi la Taliban linaloonekana kuwa na mwendelezo wa kimkakati katika mapambano ya kutaka kufanya udhibiti katika nchi ya Afghanistan wakati wakiendelea kuweka shinikizo katika miji muhimu. Hatua hiyo inaashiria kipindi kigumu katika wiki zijazo, wakati wanajeshi wa Marekani wakikamilisha hatua za mwisho za kuondoka katika taifa hilo la Afghanistan.
Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi Pentagon, General Milley amesema kilichosalia kitakuwa ni mtihani kwa dhamira za uongozi wa watu wa Afghanistan, vikosi vya usalama na serikali ya Afghanistan. Wizara ya Ulinzi imesema kwamba asilimia 95 ya wanajeshi wa Marekani wameondoka na shughuli hiyo itakamilishwa Agasti 31. Wanavijiji 100 waliokuwa wametekwa na watu wenye silaha kwa siku 42 nchini Nigeria wameripotiwa kuachiliwa huru. Kundi hilo la watu ambalo linahusisha wanawake na watoto lilitekwa nyara Juni 8 katika jimbo la Zamfara, huku watu wengine wanne pia waliuawa wakati wa tukio hilo. Wengi wamekuwa wakiachiliwa huru ikiripotiwa baada ya kulipwa kwa kikombozi, lakini baadhi wamekuwa wakiuawa. Hata hivyo, serikali ya jimbo la Zamfara imesema kuwa mateka hao wameachiliwa huru bila ya kutoa fedha zozote kwa ajili ya kuwakomboa, lakini haikutoa maelezo zaidi. Serikali inasema kwamba watu hao sasa wanafanyiwa vipimo vya kimatibabu na kupewa maagizo kabla ya kurejea nyumbani. Visa vya utekaji nyara mara kwa mara vimekuwa vikitokea katika eneo hilo katika kipindi cha miezi hivi karibuni. Utafiti uliochapishwa nchini Uingereza umeonyesha kuwa dozi mbili za BioNTech ama za AstraZeneca zina uwezo mkubwa wa kupambana na aina mpya ya kirusi cha corona cha Delta. Utafiti huo umechapishwa katika jarida la masuala ya dawa la New England umeonyesha dozi mbili za BioNTech zilikuwa na uwezo wa kuzuia dalili zinazoletwa na kirusi cha aina ya Delta kwa asilimia 88 ikilinganishwa na asilimia 93.7 dhidi ya kirusi aina ya Alpha. AstraZeneca ina uwezo wa kuzuia dalili za Delta kwa asilimia 67 kutoka 60 iliyoripotiwa awali na asilimia 74.5 dhidi ya Alpha. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kwamba kirusi cha Delta kilichogunduliwa awali nchini India kinaweza kuwa kitisho kikubwa duniani katika miezi ijayo na tayari kimegundulika katika mataifa 123. Nchi ya China imesema kwamba haitaruhusu maafisa wa shirika la afya ulimwenguni WHO wa kufanya awamu ya pili ya uchunguzi kuhusu chanjo ya maradhi ya COVID-19 katika maabara za nchini humo. Naibu mkuu wa tume ya kitaifa ya afya nchini China, Zheng Yixin, amesema hayo na kuongeza kuwa ni mpango wa WHO uliojaa lugha ambayo haiheshimu misingi ya sayansi, huku akipuuzilia mbali nadharia kwamba virusi hivyo zilitokea katika maabara za Wuhan, mji ambako viligunduliwa kwa mara ya kwanza. Wameongeza kwa kusema kuwa maabara hizo hazina virusi vinavyoweza kumwathiri mwanadamu moja kwa moja. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.